Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo mambo mengi yameweza kuibuka. Nikukumbushe kwamba jambo jipya huja na mambo mapya. Unaambia kwamba tayari mchezaji au golikipa wa timu ya Polisi Tanzania kwa sasa aliyekuwa akitumikia timu ya Young African katika msimu ambao umemalizika, msimu wa 2021 2022, mlinda mlango pia ambaye huwa anaitwa katika timu ya taifa ya Tanzania yani Taifa Stars, anayefahamika kwa jina la Metacha Mnata ameachana na meneja wake Jemedari Saidi, lakini pia mchezaji huyu anarudi nyumbani, yani anarudi upande wa Yanga. Nitaomba nikujuze taarifa za Metacha Mnata kurejea Yanga, lakini pia kuachana na meneja ambaye siku za hivi karibuni meneja wake amekuwa hana maelewano mazuri na viongozi wa Yanga, na kitu kingine ndicho kilichopelekea huenda mchezaji wake Metacha Mnata kuondoka upande wa Yanga. Sasa mara baada ya Metacha Mnata siku ya leo kutangaza moja kwa moja kuachana na meneja wake Jemedari Saidi, taarifa zinakuja kwamba Metacha Mnata anarejea Yanga kurithi mikoba ya Didi Diara Djigui, na kama tunavyofahamu kwamba mwezi wa kwanza kwa mwaka 2022 kutakuwepo na mashindano ya AFCON, so Didi Diarra ataenda kutumikia taifa lake la Mali. So Yanga Sports Club ndani ya mwezi wa kumi, ndani ya mwezi wa kwanza watamkosa golikipa mwenye uwezo mkubwa. So inadaiwa kwamba Metacha Mnata anarejea ndani ya Yanga kipindi ambacho Didi Diara Djigui atakuwa hayupo, basi Metacha ndiye atakayesimamia milingoti mitatu. Tunafahamu uwezo wake ni uwezo mkubwa, amefanya mengi makubwa, japo makosa madogo madogo ndiyo ambayo yaliweza kupelekea yeye kuondoshwa ndani ya Yanga, lakini pia na swala la meneja wake kutokuelewana na Yanga. Nitaomba nisimalize utamu ni kusomee kile kilichoandikwa moja kwa moja. Unaambia kwamba golikipa namba 1 wa timu ya Polisi Tanzania Metacha Mnata amevunja mkataba na aliyekuwa meneja wake Jemedari Saidi. Tamko hili limekuja wakati huu ambapo Metacha anazungumzwa kuhitajika ndani ya Yanga ambao watampoteza golikipa wao raia wa Mali Diarra anayekwenda kujiunga na timu yake ya taifa ya michuano kwa ajili ya michuano ya AFCON. Uhusiano wa meneja huyo na viongozi wa Yanga kwa siku za hivi karibuni umekuwa sio wa kuridhisha, jambo linaloacha wengi na wasiwasi pengine ili aweze kurudi Yanga ni kwa urahisi, basi golikipa huyo maoni ni vyema aachane na meneja wake. Siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Metacha Mnata ameposti picha ya meneja wake Jemedari Saidi na chini ameweka caption moja kwa moja akiandika hivi: nachukua nafasi hii kukushukuru kwa muda wako wote na kuwa pamoja katika maisha yangu. Tunaachana muda wote, lakini ilibaki kwamba tuachana muda wote, lakini ilibaki taratibu, ulibaki utaratibu na wakati umefika wa kukushukuru sana. Kila laheri katika ufanisi wako, ati Jemedari Saidi. Ni ujumbe kidogo, kuna maelezo katikati mkachanganya, lakini akimuaga moja kwa moja akimaanisha kwamba yeye na meneja yake tayari wameachana, na ni swala ambalo linampa fursa ya yeye kwenda kokote. Na mwanzoni amekuwa na wakati mgumu ndani ya Yanga kabla ya kuondoka, kwa sababu Jemedari Saidi amehusishwa zaidi kuwa na ukaribu na viongozi wa Simba. Kwa hiyo kuna baadhi ya magoli ambayo Metacha alikuwa anafungwa, inaonekana ni kama alikuwa anaelekezwa na watu, na inadaiwa ilikuwa ni rahisi yeye kupokea chochote kutoka hata kwa watani wa jadi, na ndio maana kuna magoli mengine alifungwa ya uzembe. Sasa mara baada ya kuachana na Jemedari Saidi, taarifa zinazidi kuenea kwenye mitandao kwamba Metacha sababu ya kuachana na meneja yake ni kuamua kurudi upande wa Yanga. So inadaiwa kwamba meneja ndiye aliyekuwa anasababisha Metacha asifanye vizuri akiwa na upande wa Yanga. Watangazaji wengi wanazungumzia swala hilo. Nitakusomea baadhi ya posti za watangazaji na wachambuzi wa habari za michezo. Anaitwa Ali Kamwe kutoka Azam Media, yeye ameposti picha ya Metacha Mnata akiwa amevalia jezi na koti tracksuit ya Taifa Stars na kuandika hivi: Metacha Mnata atangaza kuvunja mkataba na wakala wake Jemedari Saidi, na chini ameweka caption tena kwa kusema hivi: Metacha Mnata na Jemedari Saidi hadithi yao imeisha. Ahmed Ali wa Azam naye akaja kuandika hivi kwenye comment kupitia posti ya Ali Kamwe, mwambieni hajatukomoa. Yanga Fudozi wakaja kureply katika comment ya Ahmed Ali, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Clouds, kutoka upande wa Azam Media kwa kuandika hivi: alafu we jamaa una matatizo gani? Mbona kama followers wako unao wengi tu? Lakini mambo yanazidi kuwa mengi, si kwamba mambo yameisha hapo.
Ni kwamba watu wengi wanazidi kuzungumza hili na wengine wanazungumza lile. Huyu anaitwa Gift Macha ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Azam Media, naye kaiposti picha ya Metacha Mnata akiwa amevalia uzi wa Polisi Tanzania na ameweka caption, anasema hivi: inasemekana klabu ya Yanga imeulizia uwezekano wa kumpata goalkeeper wa Polisi Tanzania Metacha Mnata ili kuziba nafasi ya Didi Diara Djigui atakayejiunga na timu ya taifa ya Mali mwezi Januari kwa ajili ya michuano ya AFCON. Yes, lakini pia niseme kwamba na mashabiki wa Yanga na wadau wa soka kuna ambao wanapinga usajili wa kumrejesha Metacha Mnata ndani ya Yanga. Huyu anaitwa Meku Mjanja, ni mwanachama na shabiki kindakindaki wa Yanga. Yeye anaukataa usajili huu wa Metacha Mnata kurejeshwa ndani ya Yanga. Ameweka caption mbili zote na kusomea moja kwa moja, nitaomba unisikilize kwa makini kabisa. Caption ya kwanza anasema hivi: kama Yanga itamsajili Metacha nitaamini kweli sikio la kufa alisikii dawa. Anaweka emoji ya kulia. Yaani tunataka kurudia matatizo yale yale ya raundi ya pili tunayoyafanyaga. Yaani kama wamekosa kipa kabisa ni heri adake Ninja tujue moja. Caption ya kwanza hiyo. Caption ya pili anasema hivi: naona matatizo ya Yanga tunayapenda hasa baada ya kutoka kwenye kombe la Mapinduzi. Kiufupi, ikianza raundi ya pili goli likiwa tupu na kuwa na amani zaidi kuliko akikaa Metacha. Nyie Metacha anajua kudaka, hatukatai, ila tatizo ni mtu wa dili, hasa raundi ya pili tutatoa draw zisizo na kichwa wala miguu mpaka tufly na roho zetu. Na anasema hivi, mpaka tufly na roho zetu, na tukiongea atutukane tena. Kama unakumbuka kuna tukio moja alilifanya kwa kuwatukana mashabiki mara baada ya kusema bao alilofungwa ni lepesi sana. Sasa huyu anasema kilichobaki ni atutukane tena. Makipa wapo wengi, kama wamekosa kipa ni heri adake Ninja au hata Ambundo kuliko kutuletea kipa ambaye atatuweka low juu dakika 90, maana achelewi kurukaruka huku kakunja mikono, na kona ikipigwa aache kurukia mpira akamrukie Yasin. Anaweka emoji za kusikitisha. Huyu ni shabiki na mwanachama wa Yanga ambaye anaupinga usajili wa kumrejesha mchezaji huyo Metacha Mnata ndani ya klabu ya Young African. Kijionongwa Sports wao wanasema hivi, hakuna ubaya mtoto kurudi nyumbani, uzuri wake sisi wananchi hatuna baya na Metacha. Lakini pia nikikusomea komenti nyingine za wale wanaomzungumzia Metacha Mnata kurejea upande wa Yanga. Yanga WhatsApp makao makuu ni group la mashabiki wa Yanga ambao wengi wao ni wanachama wao, wamesupport kurejea kwa Metacha Mnata ndani ya Yanga. Wao caption yao wanasema hivi: tunahitaji kuwa imara zaidi, hakuna hela alafu unawapangia viongozi wachezaji wanayemtaka. Kazi yetu ni kuwapokea wachezaji, wakikosea uwanjani tunawalaumu kwa kuwapa heshima kwenye timu na kushindwa kuitendea haki. Nawapongeza viongozi wa Yanga na kamati ya usajili wa klabu yetu kwa uamuzi wao wa kumrejesha Metacha ndani ya Yanga. Atakuwa akajifunza pale alipokosea, hivyo ni wakati wake wa kufuta makosa yake tena. Kupingana na viongozi wetu ni kukosa nidhamu. Hashtag sisi ni mashahidi tu. So hawa Yanga WhatsApp makao makuu wenye account kubwa Instagram ambao wengi wao ni viongozi ni wanachama wa Yanga, wao wamesapoti swala la Metacha Mnata kurejea upande wa Yanga. Yusuf Mkule, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Wasafi TV, yeye anaandika hivi hashtag Mkule updates. Ameposti picha ya Metacha Mnata akiwa na uzi wa njano na kijani, yani jezi ya Yanga. Mfano mashabiki wa Yanga mkaambiwa mpige kula Metacha arejee Jangwani, jibu lako litakuwa lipi? Namba 1 ambayo ni A ni yes, ya pili ni O B, B ni no. Kwamba kati ya A ambayo ni yes au B ambayo ni no, wewe kula yako itakuwa ni ipi? Kwamba arejee au asirejee. Nikikusomea posti ya mwisho kabisa kuhusiana na swala la Metacha Mnata kurejea ndani ya Yanga, huyu anaitwa Marco Mzumbe, ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, na akizungumzia swala la Metacha Mnata kurejea upande wa Yanga. Nitakusomea taarifa yake kama ifuatavyo. Ameposti picha ya Metacha Mnata na chini caption yake anasema hivi: sioni ajabu kwa Yanga kumhitaji tena Metacha Mnata kwenye soka, haya hutokea sana. Lukaku aliwahi kupigwa bei pale Chelsea kwa kuwa alionekana hafai, lakini walimrudisha kwa bei kubwa ili awafungie mabao. Ukiachana na hilo, kinachonishangaza ni pale ambapo inaonekana kuwa makipa wengi hawajakidhi vigezo ambavyo Yanga walikuwa na vitaji, lakini kwa ajili ya kuziba pengo la Diarra mpaka wanataka kumrudia Metacha. Hivyo ni somo kwao, wanatakiwa kuboresha viwango vyao.
Upande wa magolikipa wanatamani kuona mkitoka kwenda nje kama zilivyo idara nyingine ndani ya uwanja. Ni ujumbe wa Malko Mzumbe akizungumzia swala la Metacha Mnata kurejea upande wa Yanga. Wewe kama wewe, swala la Metacha Mnata kurejea upande wa Yanga unalizungumziaje? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.